Time for food. Time for food. Time for food. Muda wa chakula sasa. Kumekucha, nimesahau siku, sijui siku ya ngapi, ila ninachojua wiki inaanza Jumatatu ndo wiki ya 4 ya mwisho. Tunakwenda kuhitimisha. So natakiwa nikatafute pumba. Pumba tena iliyo kavu. Pumba iliyo kavu na salama, nikatafute viungo au vichanganyio ili tuanze kuwabadilishia diet. Na I'm telling you, wakianza kula ile diet, utawaona watakavyo change. Kwanza wanaipenda. Wanaipenda kuliko hiki, maana hiki sasa wameshakizoea. Wakipata ile wanaona ni ladha tofauti, alafu kuna kachumvi fulani hivi kwa mbali au nguruka, alafu uduvi, alafu mashudu, alafu DCP ile chokaa mifupa. Nataka nikwambie hapa, nakwambia DCP kwa wingi kwenye maji. Hapa tunapokwenda kuchanganya chakula sasa hivi, DCP kwa wingi kwenye maji, alafu vichanganyio vile vizuri, mashudu, uduvi, chumvi ya nguruka. Ukikosa chumvi ya nguruka unachukua chumvi ile tunayotumia jikoni ile kapakti kamoja, inategemea na kiasi gani utachanganya. Mimi huwa nachanganya gunia zima, na lazima hapo nichanganye pumba ya mpunga na pumba ya mahindi. Kama nitaweka gunia moja pumba ya mahindi, basi pumba ya mpunga nitaweka nusu gunia. Kwa hiyo itakuwa gunia moja na nusu. Kwa nini naweka pumba ya mpunga? Naweka pumba ya mpunga ili kuwafanya wasijae sana mafuta kutokana na ile pumba ya mahindi peke yake. Kwa hiyo pumba ya mpunga ile laini ile yenye chenga chenga ile inasaidia kupunguza mafuta kwa huyu Sasso ili asiwe mzito sana, baadaye akashindwa kutembea. Unanisikia? Baadaye akashindwa kupandwa na kutaga, na akipandwa tu anavunjwa. Unanisikia vizuri? Hapa sasa ndo tunaanza ile ya kwetu sasa, ya kikwetu kwetu, tunaachana na mambo ya kiwandani kiwandani, sasa tunaanza ile ya kikwetu kwetu. Kuku asife unapoanza ya kikwetu kwetu. Kuku asife unapoanza ya kikwetu kwetu. Tunaelewana jamani? Wako very happy, wako very healthy. Healthy and happy. Unawaona? They are very happy and healthy. Hatubahatishi, tunamjua Mungu wetu, anafanya mambo kwa uhakika. Mimi nataka nikwambie I'm very happy. Unaona? Yaani they are very happy. Alafu wanajua sauti yangu. Nimekuambia hivi, kuku anahitaji mapenzi, sawa? Kuku anahitaji mapenzi kutoka kwako wewe mfugaji. Usianze kumbania bania chakula, unamnyanyasa, ana sense. Umemwona Go Away Chicken anapigana na jike, umemwona Go Away Chicken? Nakwambia kashakuwa mbabe. Umemwona huyo? Umemwona huyo Go Away Chicken, lakini anarudishwa nyuma, lakini wala hakubali kushindwa. Alafu Go Away Chicken huyo nafikiri ni kajike, kadume yako. Nafikiri ni kajogoo. Naona kama ana kinjunjuli hivi. Huyo bado anatazamana na huyo. Anakwenda Go Away Chicken. Go Away Chicken bado amedinda pale, hataki kuachia. Huyo anamdonoa tena, anamdonoa huyo mkubwa. Unaona tena. Mimi nataka nikwambie. Watu hawakubali kushindwa. Kwa hiyo usikubali kushindwa. Ukikubali kushindwa utaonewa kila siku. Shetani atakuonea, jirani atakuonea, rafiki atakuonea. Umemwona huyo Go Away Chicken hakubali kushindwa, na usikubali kushindwa. Anayekwambia, oh, huwezi kufuga kazi, utaishia njiani. Wanakukatisha tamaa kwa sababu wenyewe hawana hela. Kwa hiyo hawataki wewe upenye, wewe anza kufuga. Umenisoma? Wewe anza. Kuna vitu vingi, kama unataka kuangalia vitu ambavyo vinachanganywa, nenda pale chini, scroll down, utakutana na hiyo video ya mchanganyiko mzuri sana. Huo ni wa kwangu binafsi. Sijakopi kwa mtu, ni wa kwangu binafsi. Nilipokuwa nahangaika kuanza kufuga, nikaona wacha nifanye hivyo ubunifu wangu, nikajifanyia hivyo. Nikajipatia hivyo, nikaona inafaa, ndo naendelea nayo. Wanaohitaji nao na waweke hapo YouTube waitafute. Sawa ndugu zangu? Kama ambavyo mnaona wanaenda kukaribia wiki mbili, 1 week left. 1 week left. Fuatilia sana haya niliyoongea kwenye hii video kama unataka kufuga kwa faida. Fuatilia sana. Weka DCP kwenye maji ya kutosha, hata vijiko viwili vilivyojaa rumbesa, yani vijiko viwili kwenye maji yako ya lita 20. Hata kama utaweka dawa yoyote, iwe antibiotic, iwe nini, vitamini, lazima uweke DCP ili kuku wako wakue vizuri, wapendeze, wasinyonyoane, wasitoboane, wasitoane mautumbo, wakae vizuri. DCP wakianza kutaga watage yai, hata kama akitaga asubuhi, wewe umeenda sokoni, ukirudi jioni unakutana na yai lako pale. Hawana shida nalo, labda walipasue kwa kulikanyaga, Lakini utalikuta pale. Unanisikia vizuri? Huo ndo mwendo ambao tunaenda kuuandaa sasa. Upo. Upo nyonyo. Upo nyonyo. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kusubscribe jamani ni muhimu. Naomba msubscribe, naomba mshare, comment. Unapo comment usiniulize maswali ya kitoto. Unapo comment usiniulize maswali ya kitoto. Sawa? Kama kawaida. Wembe ni ule ule. Tuelewane kabisa. Unaona wamekula kula sasa wameacha. Wamekula kula sasa wameacha. It's like wameshiba. Let me go.